Karibu sana katika ripoti ambayo imeripotiwa ya kwamba vikosi vya Ukraini vimefanya mashambulizi ya ndege takribani 158 huko nchini Urusi. Imeripotiwa ya kwamba makumi ya ndege zisizo na rubani zililenga mikoa kadhaa ya Urusi usiku kucha mnamo Septemba 1, ikiwa ni pamoja na Moscow, Tver, Voronezh, Tula, Kaluga, Bryansk, Belgorod, Lipetsk na Kursk, kulingana na ripoti ya maafisa wa maeneo hayo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai ya kuwa ndege takribani 158 zisizo na rubani zilidunguliwa usiku huo huo wa Septemba 1, yani siku ya kwanza kabisa ya mwezi huu. Na pia kabla ya undani wa ripoti hii, na kukumbusha na pia na kukaribisha sana kwenye grupu letu la WhatsApp, na karibu sana grupu la JMTV kupata habari na matukio ya moja kwa moja kutoka katika vita hivyo Urusi na Ukraini. Maelekezo ni kwamba unaweza ama unapaswa kunitumia kiasi cha shilingi 1,000 kwa njia ya nambari ya Tigo Pesa, ambako nambari ya awali kabisa tumebadilisha kwa sababu za kiofisi. Hivyo pia kiasi hicho cha pesa unaweza ukanitumia kwa nambari ya Tigo ya 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukanitumia kiasi cha shilingi 1,000 kwa wiki, au unaweza ukanitumia kiasi cha shilingi 3,500 kujiunga kwa mwezi katika grupu letu la WhatsApp, ambako pia utapata habari, video hizo na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakijiri katika mstari wa mbele baina wa mataifa hayo mawili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Kiasi hicho cha pesa ni kwa ajili ya kuunga mkono utafutaji wa habari, video hizo, lakini pia na matukio mengine mengi ambayo yamekuwa yakipatikana katika grupu la WhatsApp ambayo yanakuwa yamepatikana, ambapo kwa mujibu wa sheria na kanuni za YouTube ya kwamba kuziweka hapa video hizo ama baadhi ya matukio hayo inakuwa ni ngumu kwa sababu ya kiusalama, hivyo unaweza ukazipata mubashara kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp. Hivyo unayo pia nafasi ya kunipigia simu ama kunitumia meseji ya neno niunge kupitia nambari hiyo ya 0679619650, yani 0679619650. Nipigie simu kwanza, au unaweza pia ukanitumia meseji moja kwa moja baada ya kukamilisha muamala ambao nimekwisha kukwambia kama kigezo cha kujiunga na grupu letu la WhatsApp, ambako pia habari, video nyingi zimekuwa zikipatikana huko ambazo haziwezi kuwa mbashara hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ama kwenye majukwaa mengi ya YouTube. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria na kanuni za jukwaa letu la YouTube. Karibu sana JMTV, uhabarike kimataifa. Meya wa Moscow wa kuitwa Sergei Sobyanin alidai ya kuwa angalau ndege 9 zisizo na rubani ziliangushwa katika eneo hilo la jiji kuu la nchi hiyo ya Urusi, ambapo mojawapo ya ndege zisizo na rubani iliripotiwa kuharibiwa karibu na kiwanda cha kusafisha mafuta cha Moscow, ambapo pia kulingana na Sobyanin, moja ya majengo ya kusafishia huko yaliharibiwa na moto ulioripotiwa kufuatia shambulio hilo, kama namna ambavyo chombo cha habari cha RIA Novosti kimeripoti juu ya taarifa hiyo Septemba 1, yani siku ya leo ya Jumapili. Kiwanda hicho kinachomilikiwa na Gazprom Neft, eneo lenye uhaba wa mafuta la meli kubwa za Urusi aina ya Gazprom, kiko kusini mashariki mwa Moscow na hakuna taarifa za majeruhi walioripotiwa hadi muda wa kusasishwa kwa taarifa hii. Kituo cha habari cha Baza Telegram kutoka nchini Urusi, ambacho pia kinahusishwa kwa karibu na huduma za usalama za Urusi, kiliripoti ya kwamba milipuko mikubwa imesikika karibu na kituo cha nguvu cha Konakovo katika mkoa wa Tver, moja ya wazalishaji wakubwa wa nishati katikati mwa nchi hiyo ya Urusi. Takribani ndege tatu ambazo hazikuwa na rubani inasemekana zililenga kiwanda cha umeme cha Kashira katika mkoa wa Moscow, kulingana na ripoti ya Mikhail Shuvalov, mkuu wa wilaya ya mji wa Kashira. Amesema ya kuwa shambulio hilo halikusababisha moto wowote ama uharibifu ama majeruhi katika eneo hilo. Maelezo ya ziada ni kuwa ndege zisizo na rubani zipatazo 34 zilidunguliwa juu ya eneo la Bryansk Katika kusini magharibi mwa Urusi. Gavana wa eneo hilo kuitwa Alexander Bogomaz alisema hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Telegram juu ya taarifa hiyo. Zaidi ya ndege 10 zisizo na rubani ziliharibiwa katika mkoa wa Vitosha na nyingine kadhaa zikapigwa katika mkoa wa Lipetsk, Kaluga, Ryazan na Tula. Magavana wa mikoa hiyo walisema kwenye majukwaa ya kijamii ya Telegram juu ya ripoti hiyo ya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika nchi hiyo ya Urusi. Ndege zingine mbili pia zilirushwa katika eneo la Kursk ambalo limedhibitiwa kwa kiasi fulani na vikosi vya Ukraini, alisema hivyo kaimu gavana wa eneo hilo wa kuitwa Alexei Smirnov. Wakati wa mashambulizi ya Kiev ya kuingia Kursk Oblast yakiingia wiki yake ya nne sasa, Ukraini inaripotiwa ya kuwa inadhibiti zaidi ya kilomita za mraba 1290 na makazi takribani 100. Kamanda mkuu wa nchi ya Ukraini ama kamanda mkuu wa majeshi ya Ukraini Bwana Alexander Syrskyi alisema hivyo siku ya tarehe 27 ya mwezi uliokwisha kupita. Maafisa walisema ya kuwa hakuna majeraha walioripotiwa au uharibifu kulingana na taarifa hiyo ya awali. Na pia huko mkoani Belgorod ndege 14 zisizo na rubani zimeripotiwa kuwa ziliangushwa, ambapo nyumba kadhaa, magari na mali za kibiashara ziliharibika baada ya kufukuza shambulio la angani, kulingana na gavana wa mkoa huo kuitwa Vyacheslav Gladkov juu ya taarifa hiyo. Licha ya mashambulizi hayo, pia rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky yeye bado ametoa wito kwa Marekani, Ufaransa na Ujerumani kuiruhusu Ukraini kutumia silaha za masafa marefu kushambulia zaidi malengo ndani kabisa mwa nchi hiyo ya Urusi. Zelensky alisema katika anwani yake ya kwamba ninakata rufaa kwa Amerika, Ufaransa na Ujerumani. Tunahitaji uwezo wa kuitetea Ukraini na Waukrainia wazi wazi. Tunahitaji zote mbili, ruhusa za uwezo wa masafa marefu na makombora yako ya masafa marefu. Zelensky alidai hivyo katika ripoti yake ya kuhitaji zaidi kupewa ridhaa ya kutumia makombora ya masafa marefu kushambulia maeneo mengine zaidi ndani mwa nchi hiyo ya Urusi. Maamuzi muhimu hasa yale yanayoweza kushawishi matukio kwa njia sahihi hayawezi kuahirishwa, Zelensky aliongeza hivyo. Ambapo pia hadi sasa Ukraini kwa muda mrefu imesema ya kuwa vikwazo dhidi ya matumizi ya silaha za masafa marefu vinazuia juhudi zake za kivita, wakati pia Washington ilidai ya kuwa kuruhusu Ukraini kupiga kwa kina katika eneo la Urusi na silaha zake zinaweza kuongeza mzozo huo. Zelensky alisema kuwa wanajeshi wa Ukraini wanaendelea kushinikiza vita katika eneo la Urusi na kuchukua wafungwa wa vita wa Urusi, ambapo pia wakati vikosi vya Urusi vinazingatia zaidi mapato yao huko Donetsk, mapigano karibu na Pokrovsk yamekuwa ya kikatili sana, kwa mujibu wa kamanda Alexander Syrskyi alivyosema hivyo siku ya tarehe 29 ya mwezi ambao umekwisha kupita. Mwisho wa ripoti ya muda huu, na pia nakukumbusha na karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi za matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele zimekuwa zikipatikana. Hivyo karibu sana, unaweza ukajiunga sasa kupitia nambari ya 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukanipigia simu moja kwa moja ama unaweza ukanitumia meseji ya neno niunge, nami bila shaka nitakupa mrejesho wa kipi ambacho hasa kinapaswa kufanyika ili pia kujiunga na huduma matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kutoka huko Urusi na Ukraini.